Kwamba kwa uvumilivu wako umesubiri mpaka tufike hapa mahali sahihi pakuja tena kujieleza. Mwanza tuliomba, tulieleza mtazamo. Mwanza tulifafanua, na Mwanza mliazimia na mkaweka maagizo tuende kushughulikia chombo cha mitume na manabii. Tulipotoka Mwanza, kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, nikiwa mimi ni mwenyekiti na mzee wetu Daktari Daniel Ouma akiwa katibu, tulianza kuyafanyia kazi hayo. Kwanza utafiti, ni chombo cha namna gani ambacho kitawafaa mitume wa Tanzania. Mitume wako kwa makundi ya namna gani? Mitume wana mitazamo gani? Ni vyombo vya aina gani vilivyoko Tanzania ambavyo vimeshindwa kukidhi mahitaji makubwa ya mitume na manabii walioko Tanzania? Hiyo kazi singekuwa nyepesi tu, na bila shaka ingechukua muda kidogo, siku kadhaa, kwa sababu hatukurupuki. Lakini pia tungefuata maelekezo kutoka ofisi ya msajili, serikali kwa maana yake, kwamba ni nini matakwa ambayo ni ya kisheria kwa ajili ya chombo kama hicho. Na hivyo tulifuatilia hatua zote. Mwenyekiti, wewe ni shahidi kwamba mara kadhaa imebidi nifike kwa msajili, nimebidi nikae na msajili na kusikiliza maelekezo yake. Ni kweli kwamba kuna wakati tungetengeneza kitu draft na tungerudi kuifuta. Na unajua Mheshimiwa Rais, wakati unafuta ili kuanza upya, kuna mtu yuko mahali anauliza swali, baraza limesajiliwa? Na unajua huna namna ya kumjibu kwamba kile ulichokianza umekirarua, maana umegundua kiko nje ya matakwa. Inabidi uendelee kuvumilia tu utengeneze kingine. Wakati huo huo ukiona maswali, na hayo maswali yalaumiwa kwa sababu unagundua ndio uhitaji wa mitume na manabii, wanataka chombo chao. Tuliendelea kufuatilia taratibu zote, na mpaka tunaposimama kwenye mkutano huu, nina ujasiri wa kusema kwamba kuna kitu cha kuleta kwenye mkutano huu leo. Dokumenti zote ambazo zingestahili kukusanywa, kuandaliwa kwa sababu ya chombo, tuko nazo, ziko mezani kwa msajili, dokumenti zote. Lakini tusingeendelea, Mheshimiwa Rais, tusingeweza kuendelea, ingebidi turudi, kwa sababu pale Mwanza yatokanayo yamezungumza wazi, yatokanayo yamesema kuwa na chombo kipya cha mitume na manabii Tanzania na kuwa na jina jipya, na jina lililopendekezwa na kupigiwa kura na kupita ni The Council of Apostolic and Prophetic Churches of Tanzania, CAPCT. Lakini tulipofika ofisi ya msajili, hii haikupita. Hata tulipojaribu kufafanua kimafunuo, hata tulipojaribu kueleza kwa ndoto, haikupita. Nipe ruhusa Mheshimiwa Rais kusema mbele ya mkutano mkuu kwamba ili jina ambalo tulitoka nalo Mwanza, package walitutuma nayo kutoka Mwanza ilikataliwa. Tusingeweza kuendelea mbele tusiporudi kwenye mkutano ili mtupe package nyingine, mtupitishie package nyingine katika ofisi ya msajili.